Anasimama anasema ati nataka Your Excellency unipe daraja ile inaenda kuvuka kutoka Nyamira ikivuka sijui ikienda upande ya Bomet. Daraja tu.
Kaunti ya Nakuru inaendelea vizuri, sio sidhani kama kuna mambo, lakini kule Nyamira tuliona unapiga sana Gavana Amos Nyaribo. Shida iko wapi wewe na Nyaribo?
Unajua Nyaribo mimi sina shida. Nyaribo is I think trying to instill fear to elected leaders from Nyamira and outside Nyamira. Such that if today is trying to tell him that nikienda pale nione kitu mbaya imefanyika, if I say kitu mbaya imefanyika hapa, atasimama aseme wewe Arama ni mwizi, wewe Arama umeenda umeshindwa kufanya kazi kwa Nakuru County, wewe Arama because you don't come from Nyamira, usikuje kuongea maneno ya Nyamira hapa. Wewe Arama, wewe natakikana sasa ukae huku ukitembea, and is forgetting that I come from Nyamira where I have relatives, where I have friends. If you go to Nyamira General Hospital, my friend, you would be shocked.
Mheshimiwa, ulisema Nyamira in general haina oxygen, na pia nikamsikia Nyaribo akisema wako na oxygen.
Siaenda onyeshane iko wapi. You know there's a difference between the talking. I said hakuna oxygen because I had a relative who was transferred from Nyamira to Nakuru because they missed an ambulance to bring that person here. Nikasema CT scan ile unapigwa CT scan pale, lakini hakuna daktari anasoma, unatuma Eldoret. The one which was done to my relative was sent from Nyamira to Eldoret. Actually, I got it from Eldoret after nimeuliza imetumwa wapi. That's what I said. Na mimi nikaeleza nikasema Nyamira there is a big problem. So instead of this guy asking me what was the problem, I'm a leader just like him. Instead of asking me that what Mheshimiwa Arama ni nini ulifanyiwa, alienda akaenda kufungua hospitali, sijui alikuwa anafungua emergency, sijui alifungua nini, akaanza kusema iko mtu mwingine nimeona ametoka huku Rift Valley, ati sasa wewe tunakujua uko na makesi kotini, sasa wewe uko na umekula pesa ya CDF, ukikuja hapo utakula zaidi. I think I call it nonsense because you should go to Nyamira National Hospital, ingie ndani. Wacha si huku nje mahali unapeleka watu wanakupigia makofi. Let him go and enter inside the hospital because you don't need a visa. Yeye hataki ni visa ile kama ile ya kwenda America ndiye aingie pale ndani. Aenda aone how many people who are there and they don't have any medicine because hakuna kwa pharmacy hakuna, na awauliza awambie prescription ile wameandikiwa ya kwenda kununua madawa. What is happening in Nyamira? And you know now because he talked, I took an interest. What is happening there?
Labda ukisema interest, ni interest gani?
Yani I have an interest because after I took my relative, then he had an interest to hear what the people are saying. And I went there personally. I was there on Friday. What is happening here? Madawa inakuja inakuwa diverted, inapelekwa to the nearest chemist. So ukiandikiwa dawa unaelezwa, unaambiwa na chemist. Wasawa wanajua ile dawa wameiba kutoka kwa hospitali imewekwa chemist fulani. And indeed, if you look at what that governor said that time, that yeye ameamuru chemist zote zile ziko karibu hapo zifungwe. Kwa nini alikuwa anasema zifungwe? Ati madawa ya hospitali inapelekwa kwa hizo chemist, so hiyo machemist iende ifungwe. I was even asking myself, does this governor ameenda shule gani? How do you close? You can't close a chemist simply because you are a governor. We have the board, Poisons and Street, I think it's called something board, which takes care of chemists which are operating outside their mandate. So ukianza kuambia watu ati nimesema ati hiyo chemist iende ifungwe, chemist inafungwa kama nani? Wewe ni nani unataka kusema ufunge chemist? Unatumia sheria gani? That's why I said that inatakikana pia hii governors wa tuangalie au people wa level, ulienda shule gani, ukamalizia wapi, au you went to school. You know some people, they have forged papers, eh? And that's why unakuta mtu anasema ati nimefika university, lakini university ni ya wapi?
Mheshimiwa, unataka kumaanisha Nyaribo hajaenda shule?
Lakini ni shule gani hii ameenda? Because I think shule ya Nyaribo ameenda, ukiangalia tunataka kwenda kuuliza form 4 alipata nini, Na form 6. And then why didn't he go to University of Nairobi? Because it was there at that time. I think to me ile watu walikuwa wanaanguka ndio walikuwa wanaenda India. To me, the way I know. Lakini ile watu walikuwa wanapita walikuwa wanaitwa university. Ama iko mtu aliitwa University of Nairobi akasema wacha aende India? Umewahi kusikia yani? Manoti, you are in Kenya. Umewahi kusikia mtu ameitwa University ya Nairobi lakini aseme let me go to the University of India? What was happening that time? Wewe uulize mtu alipata if you are,
Nyaribo alienda India.
I think he's behaving like one. Hiyo mtu ni kama alienda India. I think behavior yake from vile alikuwa ananitusi juzi is not even addressing the issues I raised. People behave like that ni ile watu wamenunua makaratasi wakaenda kusoma huko nje wakarudi hapa. So wamerudi hapa wanasema, and that's why the constitution hii tulikuwa tumeweka ile ya kusema that people should be presidents, people would be governors must have degrees. That's why it was declared unconstitutional. Even the next elections which you are going to have, you can fight for presidency even if you don't have a degree. That's where, because people have, you know, there are reasons why you would not even get this degree. Tuende tuweke makaratasi, kila mtu aseme CPE alipata ngapi, form 4 alipata ngapi, form 6 alipata ngapi. Because that time university ilikuwa inalipwa pesa. Most people didn't get the degrees because they could not get, they come from poor families, they could not get parents who can sponsor them to university. Wanawachia hapo. But there are people who used to, the parents used to be able. Mtu amepata division 4 ama ameanguka kabisa. Do you know there is a person we were vetting a certain candidate, I think for PS. He didn't have form 4, for standard 7 certificate. He didn't have form 4. We asked why. Lakini he had a degree na ako na masters. From where? From India. So tukauliza, mimi nikauliza nikasema, how did this person get a degree yet he doesn't have standard 7 and form 4? Tukasema aenda alete. Do you know what happened? Wakati alileta yake, he had E in KCPE, CPE that time. Then he was a form 4 failure, but he said he went to India. Kama umeshindwa kusoma hapa primary, secondary, umeanguka sote. Hii India unaendaje? Unasanda enda upate degree huko. So we must come back and look at the credentials of people like Nyaribo. They should be able to tell us why they went to India kusoma if they were intelligent. Wakawaja Nairobi. So I think I can authoritatively say that is an Indian product.
Mheshimiwa, tuachane na hiyo. Wengine wanauliza hii vita yako na Nyaribo mbona umeianza mapema? Kwa sababu watu wengine wanasema unataka ugavana wa Nyamira.
Sijaianza mapema now.
Umeanza mapema sana.
Wacha nikuulize Manoti. This is the time when the people are suffering. And I've just to know because my relatives are there. So would I wait for all that time niende kuongea kama Nyaribo ametoka? I'm telling Nyaribo to work. Let him work for his people. Let him leave side souls. He's elected. They aenda afanye kazi. Hii maneno ya kutusi watu, ukienda pale unasimama unaita watu sijui frogs, ukienda unaita chibara, unaita nini, those are the stupid things. Long itakana iwaju. If for example you come to my constituency in Nakuru Town West, it has happened to me. I'm not perfect. I'm not 100%. But if today another person, you're a leader or an MCA or even an individual, and aseme Mheshimiwa Arama iko kitu hapa inaenda wrong, nitaenda nichukue mic nianze kumwambia wewe, you are very stupid, what were you talking about? I will go to that person and niambie where the problem is. I rectify if there is a problem. If there is no problem, I tell you that this is the way to go. Like we gave bursaries just before to end the elections. Many people come to my office to inquire. Wengine wanaandika kwa mitandao, they say that Arama amekula pesa ya city vile alikuwa amepeana. But yeah, I called them na nasema ni vile pesa haijakuja. Ikikuja mtapewa. People can understand. So abusing people who are telling you the truth cannot change facts on the ground. If I were him and kama angekuwa ameenda shule mzuri, that's why I'm saying that kuenda shule unajua pia it matters where you, because that's the IQ. Kuenda shule, people go to school so that you become intelligent. Ujue vile unafanya vitu. Yeye angeenda mpaka kwa ile hospitali aenda atembee, si ni kwake. So maneno ya kwenda kusimama gavana, Is not even there. It's my relatives and friends and the people who have had the way I assist the people wanakuja kwangu kuniambia that tusaidie tununue madawa. I cannot tell people that siwezi kukusaidia kwenda huko because Nyaribo will start abusing me. No, that one I will assist and I will talk the way I'm talking here that Nyaribo should go back. Maneno ya kura, we have 4 years kwenda mbele. Na Nyaribo hawezi kuniambia tuende kusimama kura Nyamira because Nyamira si kwake. It's not his house.
Alisema pia huko hapa Nakuru pia unaweza simama huko.
No, but he's not the one to direct me where I can go and fight. If I want Nyamira, why not? See, I can go to Nyamira and fight. Nieleze watu what I've done here, I can still do it there. So yeye asifikiria ati yeye ndiye anaenda kueleza watu ya Nyamira ati nikimaliza I will show you ni nani mnapatia. How do you say that akimaliza when he is not even doing anything to the people of Nyamira? This man cannot attend the functions, national functions. We have been asking. There is no governor, there is no deputy. Wanaenda kwa hiyo national functions because see, we see even TVs, unakuta ati ikifika Nyamira unaona county commissioner peke yake. And then somebody tells me that he said it is not good. If he said it is not good, he should resign. Why do you want to punish innocent people who voted for you thinking that you are ready? If you become an elite, just resign and leave people for other people to work so that in your county itaendelea. Wacha nikuulize, Nyamira County, when I'm inquiring, and you know now this man has made me have an interest which I didn't have. Because I think what you are, yes, is the one who is making me niende kusimama, ndio nimtoe ajue ya kwamba hakuna kazi amefanya.
Interest ya kusimama huko.
Because reason, point number one, I was looking at the composition of the executive, watu wanaitwa cabinet ministers, that CECs. The county secretary wa Nyamira County is Aluo. Aluo, county secretary. The chief of staff comes from, is Onsarigo, then is Onsarigo. He comes from Mombasa. The other CECs who are there and the CEOs, they don't come from Nyamira County. Meaning, you know, their residence where, like if you ask Arama, utaelezwa uambiwe mahali mlikuja mazishi, hapo ndio nyumbani. So I have roots. But there are people who have nothing in Nyamira who have been appointed as CEOs and the CECs.
Lakini mheshimiwa, walikuwa vetted, wakakuwa shortlisted, wakakuwa vetted na wakapita.
No, you know, this is what I'm saying. They have all the qualifications. I'm not talking about qualifications. I'm talking about the residents. They don't come from there. My friend, let me tell you what happens. Devolution didn't mean that when you devolve money, you start employing people from all over, then you leave the people from where you are, where that county is. Why should we have Nyamira tukuwe na Mjaluo? Si ati mimi si mkabila. But why should we have a county secretary ya Luo when we have our own? Tuko na watoto wetu wamesoma kama hiyo Mjaluo, lakini they cannot get that job. Why?
Lakini mheshimiwa, ni kama hii si itakuwa pia ni ukabila.
Ukabila aje? Where can we have a Kisii in Siaya?
Inawezekana.
No, tell me where. Where do we have a Kisii county secretary yako wapi? Wacha hata hiyo. Mliona hata hapa Nakuru tulipambana. Hapa Nakuru unaona huko composition ya kwanza ilikuwa namna gani?
Jambo ambalo bado kesi iko kotini, hatuwezi lizungumzia.
No, ndio nimesema, I really feel bad when I have brothers of mine or I have cousins or I have friends whose kids wamesoma wako na madigiri kama wale wako pale, lakini they cannot get a chance to work in their own county. Instead tunapeleka hizo manafasi kwa kaunti zingine, na sisi kama watu ya Nyamira hatuwezi kupata watoto wetu wale wamesoma waende kuandika hizo makaunti. That's the point number one. Why this man called Governor Nyaribo should be sent home. Not he could have been sent even yesterday. Because you cannot employ in a county, uende utoe watu nje kwa hata county uandika hapa. When you cannot get the people from your county uende kuandikwa kwingine. That's point number one. That's why you should go home. Secondly, we have issues of students. Watoto hawaendi shule. Actually, who come from, leave alone him being the governor, who come from his own ward, ward yake ya nyumbani. Kama mimi tuseme Nakuru Town West, London ward. Iko watoto ya London. Unataka kuniambia iko mtoto ya London mahali mimi naishi anaweza kosa kuenda shule na mimi niko hapo? I'm a neighbor. Today, as we talk today, I will show you a clip.
Wakati nimetuma hii vijana yangu waende kuangalia wale my relatives who brought an issue to me yesterday when I was in Nyamira that iko watoto wanatoka huko. It was even in the newspaper, it was in Citizen. Nimetuma watu waenda huko. If you look at the distance mahali watoto wanatoka na mahali Nyaribo na kwao, is just a neighbor. What type of governor is this who cannot help neighbors? Watoto tuende kusaidia watoto kutoka hapa. Then Arabu asimama aseme Arama ni mtu ya Nakuru, sitaki akuja hapa Nyamira. When he himself comes from Nyamira as he's claiming, then he is unable to assist even neighbors. Then you tell him that yutaki kwenda nisiende kusimama gavana hapo. Hata kama siende kusimama, mimi ndio nitapeleka mtu yule ataenda kusimama, tutamtoa na mtu mwingine. Let him there afae, na mimi namuombea sana tufike wakati hiyo. I will take sample there so that ndiye ajue ile vitu ya ujinga amefanya mingi ya iko hii Kenya sahi.
Mheshimiwa, tusimwabuse kwa sababu hayuko hapa hivi kujitetea.
No, go and look for him, you let him go. Unajua yeye alikuwa anafikiria that he knows how to abuse. Some of us, we know how to abuse even much better than him, lakini hatutaki kwenda hiyo. If he wants us to answer abuses, we can also to abuses. Hawezi kuanza kusema mtu ati wewe tunakujua uko na makesi kotini, sijui uko na nini, makesi gani? Hiyo ni ujinga ya hali ya juu sana. Wakati nilienda Nyamira, I was just giving a suggestion that there is a problem here at the Nyamira General Hospital. Then he abruptly, this governor goes to a function, then he says that he understand there is a member of parliament who is in Rift Valley who is coming here, anataka governor, ati sijui alikuwa anaenda wapi, sijui vitu kama hiyo. That's what I'm saying, that we should not be able to criticize other leaders when we wear our views collectively. For Nyamira people, I can tell them that iko shida. So kama wanataka kutatua shida yao, si lazima niende kusimama kura huku kwa sababu hata iko county hapa iko, I'm still a member of parliament, but I can tell you for free that the type of county government they have there, watalia miaka ngine 5. So wasiende kufanya makosa tena kwenda kurudisha watu kama hao Nyaribo, kwa sababu Nyaribo ameharibu county ya Nyamira. Hakuna madawa, there is nothing going on there. So I can tell them that okay, because they had elected him, for the few elected him, they should not still make a mistake in 2027 to elect someone like him. Let's look for somebody else. It cannot be necessary Arama, because we don't know whether God will take us there that time. Lakini Nyaribo should style up, awache kutusi watu saa ile wanamwambia makosa mahali iko. That's instilling fear to elected leaders and any other person who is right telling that hapa si mahali mzuri, aenda awache hiyo. Nilikuwa naangalia kwa mtandao wakati president alienda Kisii na Nyamira. Unajua Manoti, I think hata wewe uliangalia wakati Nyamira, wakati watu walifika Nyamira, kwanza stop ya kwanza the Nyamira mahali inaanzia, the county government of Nyamira was not represented. The governor was not there. Who talked on behalf of watu ya Nyamira? Ni Simba Arati, who is the governor for Nyamira, for Kisii. Wakaendelea kuenda, wakati walienda wakafika sasa mahali ile inaitwa nini, ile mahali walienda kufanyia ile mkutano. What was the name of that place? Hii mahali wanafanyia mkutano hii, mahali mkutano ilikuwa inafanyiwa
Hii ya Kisii ama Nyamira?
Nyamira. The governor of Nyamira was there, Nyaribo. My friend, let's have even, they say that wanasema the way you look like, the way you dress, the way you talk, it matters a lot. Mi niliona governor I was shocked. Governor, how do you go to a function where the president is and you dress the way you dress that time? Go and go back to the cribs and see. You dress like mtu anatoka kwa mashamba ya mahindi. Unakuja una, the way he appeared to me, niliona ako na shida. He's not properly dressed like a governor. If I'm a governor today, I would dress properly. I think the first thing the governor should be told, and awe anajua vile anavaa nguo wakati we have functions. Those was a very important function. Then let him know the priorities. Eh? The priorities of that county. Anasimama anasema ati nataka Your Excellency unipe daraja.
Ile inaenda kuvuka kutoka Nyamira ikivuka sijui ikienda pande ya Bomet. Daraja tu. Eh? You have nothing unaweza uliza. If I was the governor of Nyamira, I could stand and tell the president about things which can touch the lives of my people in Nyamira. One of the things I could tell him is about the hospital. That Your Excellency, nataka ile hospitali ya Nyamira hatuna vitu fulani ile nafanya nini, amueleza amwambie ile kitu inaweza touch the lives of people, alafu akuja amueleza amwambie anataka kitu kama maji. You know, we have National Water Corporation, which is a government body which digs poles for the government where they have interest. Angeongea kuhusu maji, aongee kuhusu health services na aongee kuhusu barabara. Daraja ni nini? Why do you unataka daraja ya kufanya nini? Angemueleza iko barabara moja inatoka na Itambe inaenda sijui mpaka wapi. Hiyo ndiyo angesema. Angesema barabara nyingine, aseme barabara. So amueleza amwambie in conjunction with these members of parliament, because members of parliament wanaweka budget, I'm going to call them to make a courtesy call to you tupata at least barabara moja ama mbili ile ndio hiyo mahali ifunguke. Sasa jamaa alienda, I don't even think in Nyamira maneno ya industrial park is a priority. To me, if I'm a governor in Nyamira, what industrial park, what is he going to do? What is the work of an industrial park? What products do we have there ile itafanya Nyamira ikuwe na hiyo industrial park? What are they going to produce? Is that is not a priority. Then another priority to me, which I think if kama ningekuwa governor ya Nyamira, siwezi kutaka kiwanja ya ndege. Unafanyia kiwanja ya ndege nini, ndugu yangu? When people don't have even food to eat, watu hawana chakula ya kukula, watu hakuna employment. Then you tell people unataka kuleta kiwanja, nani atakuwa anapanda hiyo ndege kuenda wapi? Mtu kama Arama ndiye atapanda ndege because niko na pesa. Ni nani atapanda hiyo ndege kweli Nyamira? So those are some of the upside down priorities which we cannot entertain. What we need in Sironga is a university. We need a university in Nyamira. And the university will bring employment because itakuwa inachukua watoto ya Nyamira peke yao. Itakuwa inachukua watoto Kenya mzima. Tukue kama Egerton. Let's have a big university. Mahali wanataka kuweka hiyo industrial park. Let's have a university there. Let's have technical schools in places like mahali wanataka kupeleka huku kwingine. We have technical kama ile Kisii Technical. We have University of Nyamira. And that we are done. It will bring employment because wale watu wanaenda kupika chakula watakuwa wanatoka hapo. Wale watu wanaenda because itakuwa ina admit watoto ya Nyamira peke yao. So I think the issue of having all of these things is because we have a governor who is not focused. He doesn't know what are the priorities of Nyamira. If I become the governor of Nyamira today, maneno ya maji nitamaliza. Unaona hii maji hiyo, unaona hii maji unasikia hakuna maji. When you are at home, nilienda nyumbani juzi, people are trekking kilometers to dig a pole in a pole complete is 4 million. So 6.9 billion, take around 3 million pay salaries. 3.6 ile inabaki ita members of parliament with MCAs. We only have 20 wards. 20, 20, 20, 20 wards in Nyamira. So say in every ward, you are going to dig even 10 poles. 10 times 20, those are 200. So 200 poles you are done in Nyamira with water, because that pole you unaweka pale, utakuwa unaleta mifereji, then people will draw water from there. So maneno ya issues ya watu kutureki saida hakuna maji, it will be done. Education, call members of parliament with your MCAs, sit down, tell them that as a county government, I'm giving you 100 million from in every constituency. That is 400 million from the remaining money which I said after you have given wage bills at 3.6 or 3.7, which is still very much, you have remained with 3 million. If you get 400 million kwa maji, upata another 400 kwa education, that is 800 million. You will still remain with that. Then you go and identify mahali unaweka, mahali unaenda kufanya maneno ya tarmacking, not tarmacking but murraming. Alafu enda uliza rais akikuja, uliza barabara, hapana uliza daraja. Uliza barabara ya lami iwekwe a bit the main, ile za ndani uweke murraming in conjunction with the members of parliament. Now this man is not calling other leaders so that they sit down And agree on what the priorities are. Okay, there is a difference between you can want, if you are a governor, you can want to work alone without involving other leaders. But to me, if I become a governor, even in this county Nakuru, I will call all members of parliament. Niwaulize, niwaambie, what are your priorities, ni nini umeweka kama kwa national government, nini umeleta Mheshimiwa Arama Nakuru Town West? Nimwambie, madam, nimeleta ile barabara ya kwenda hivi ile umeuliza. Aseme hiyo umeleta hapo, we have other agencies from the national government which give grants kama Kenya Urban Support Program, we have this. I'm also trying to do this. Where do you think we can do? You will work like that and it will be win-win. So when you find in Nyamira people are trekking with the ndoo kwenda kutafuta maji, you are the governor, hujatengeneza maneno ya maji na maji is developed. When you find kids who are not going to school, you are the governor because you have better education, you are not giving. When you find that you are not even asking for the university brought there, instead you want a park, how do you call it, this industrial park. What are you industrial park unaenda kutengeneza nini ikiwekwa? How will it bring employment? It cannot. When you find a governor who stands and says, nataka daraja ile, Your Excellency, inavuka kutoka huku kwao inaenda sijui wapi, that is being petty. Let's have a governor who knows priorities ya watu, and then from if Arama knows his priorities ya watu Nyamira, don't you think I would be a better governor than him if need arises?
Okay, asante sana Mheshimiwa Samuel Arama. Na hii vita yenyu yako na Nyaribo sijui itaisha lini?
Itaisha.
Maybe 2027.
Itaisha kama nimemtuma nyumbani using somebody else, not necessarily me. Nitapeleka mtu mwingine tuweka hapo, yeye aende nyumbani.